Kwa majina naitwa Peter Lawrence Makenga Msuku na nimeteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Ranchi za Taifa, yani NARCO, na nimepokea uteuzi huo kwa unyenyekevu mkubwa, nikishukuru sana mamlaka za uteuzi, nikishukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na bodi ya shirika hili la Ranchi za Taifa. Nimepewa haya majukumu nikifahamu kwamba NARCO ni kampuni kubwa na ya kipekee sana kwa nchi yetu. Nilipata bahati kidogo ya kuitwa kuongea na Mheshimiwa Waziri pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo upande wa mifugo, na wote wamenionyesha kwamba kuna matarajio makubwa sana kwa taasisi hii kiserikali na kijamii kwa ujumla. Sasa mimi ninakuja hapa sio kwamba nina majibu ya maswali yote ambayo nitakutana nayo, lakini mimi nimekuja hapa nikijua kwamba kutokana na maelekezo ambayo nimekwisha kupewa na ambayo nitaendelea kupewa na wizara pamoja na bodi na ushirikiano ambao nitapata kutoka kwa wafanyakazi, ninaamini kabisa kwamba tutaweza kabisa kuendelea kuinyanyua kampuni hii ya Ranchi za Taifa ili iwe kweli kitovu cha umahiri katika masuala yote yanayohusiana na ranchi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia uzalishaji wa nyama ya kutosha tena yenye ubora wa hali ya juu. Nazungumzia pia kuzalisha wanyama ambao pia ni wa hali ya juu. Lakini pia nazungumzia kutoa mafunzo kwa watu mbalimbali ambao wanahusika katika masuala haya ya ufugaji. Lakini pia nazungumzia swala la kujiendesha kibiashara na kuweza kuleta gawio serikalini, kwa sababu hiyo ndio kazi ya msingi ambayo NARCO inatakiwa ifanye. Kwa hiyo ninaangalia kwa matarajio makubwa nikijua kwamba sianzi kutoka ardhini, naanza kutoka mahali ambapo wenzangu walikuwa wamekwisha kufika. Namshukuru sana Bwana Masele Siragi ambaye amekuwa ni akikaimu nafasi hii kwa muda sasa takriban miaka miwili. Amefanya kazi nzuri sana na ameacha kampuni ikiwa mahali pazuri. Kwa hiyo amenipa nafasi na urahisi wa mimi kuanza hii kazi. Na pia nimewakuta wafanyakazi ambao wanaonekana wana mori, wana ari. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba tukishirikiana na kila mmoja akafanya kazi kwa juhudi na maarifa na tukaendelea kupokea na kutekeleza maelekezo tunayopata kutoka kwa wakubwa zetu, bila shaka kampuni hii itafanya vizuri.
Ndugu yangu anayemaliza kafanya kazi yake vizuri sana kwa kiasi kikubwa sana, na leo kama ulivyosema, nao unaipokea ndege ikiwa angani, na wewe tukukaribishe sana. Mtendaji mkuu, mimi naamini kabisa tukianza kuwa na taswira ya kuendesha kampuni, tunatakiwa tujenge motisha ya wale ambao wanafanya kazi, iwe ni senta ya muhimu sana kwa ajili ya kuleta mafanikio. Lakini nafikiri kuna umuhimu mkubwa tu wa kujipanga vizuri. Ukikaa nje ni rahisi kusema nikipata hii kampuni mimi nitaifikisha pale, lakini kwa historia nilionayo na mimi katika uzoefu wangu kwenye wizara, kuna changamoto zipo. Kikubwa ukiangalia upande wa pili, fursa ni kubwa, kwa maana hii ina nafasi ya kuzalisha nyama kwa soko la ndani na nje. Ina wajibu ya kutoa elimu kwa wafugaji, ina wajibu wa kununua mifugo kutoka kwa wafugaji wa kienyeji, kuinenepesha na kuiuza kama nyama. Lakini ina wajibu wa kuuza pia hata malisho. Na vyote hivi tunavyozungumza, ukikaa ukisoma vitabu vinakwambia mbona mahitaji ni makubwa kuliko tunachozalisha. Kwa hiyo unaona kinachohitajika hapo, mimi nafikiri kingine ni kuja kujipanga katika maeneo ya kuwa na ushirikiano mzuri na wawekezaji wengine, kwa sababu nafikiri tuna rasilimali nyingi kuliko ambavyo tunaweza kuitumia. Kwa hiyo nafikiri tunatakiwa tuzalishe kwa tija zaidi kwenye eneo hilo. Kama nilivyosema, Ukiangalia tu mahitaji ya malisho ambayo yanaweza kaenda hata kwenye wanyama wengine zaidi ya beef sector, kwenye dairy subsector, maranchi makubwa kama West Kilimanjaro ambayo pia na potential zake, nafikiri yanatosha kabisa kuweza ku generate resource.
Taasisi kwa katika kipindi hiki ni taasisi ambayo haipati ruzuku serikalini, lakini tumeweza kujiendesha kwa maana kulipa mishahara na kufanya operations bila kutegemea ruzuku kutoka serikalini. Hilo nadhani sisi tukasema tujipongeze, kwa sababu kama unaweza ukasurvive ukatumia vyanzo vyako vya ndani ukaendesha, nadhani tunakuwa ni mafanikio.
Mhm. Mm.
Lakini tukasema kwamba tumeweza kuimarisha na kusimamia mapato ya taasisi katika kipindi cha muda wote.
Mm.
Nimewakuta watu, taasisi imeendelea kupata hati safi. Kwa hiyo ina uwezo mzuri sana wa kusimamia mapato yake ya ndani na kuandaa taarifa za fedha kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zote za uandaaji wa fedha, hesabu za serikali.
Mhm.
Kwa hiyo hati ya mwaka 2019 20 na 2021 na huko nyuma kama zaidi ya miaka 5, taasisi ina hati safi. Na sasa hizi kwa kukabidhi, sio na wasiwasi, taasisi hii ina hati safi.
Sawa.
Kuna hoja nyingi sana za kujibu, ziko tu emphasis of matters ambazo utaziona kwenye taarifa ya mkaguzi wa nje. Ya tumeweza kupima ranchi ya Musa tu ambayo nilikuwa naisema tayari ina hati.
Mhm.
Nadhani tulikuwa kwenye mchakato tu wa kufika kipindi sasa hiyo ranchi ianze kufanya kazi. Kwa hiyo kuna hatua za mwisho ambazo zimebaki, nadhani pamoja na management mtashirikiana kwa ajili ya kukamilisha uweze kuofficiate.
Mhm.
Tumeweza kupima ranchi ya Ruvu, Misenyi na Uvinza.
Mhm.
Ranchi ya Uvinza tu niseme kwamba nadhani tulikuwa kwenye utaratibu sasa wa kwenda kuweka subdivisions ya vitalu ili tuweze kuweka wawekezaji upya, sababu hiyo ranchi ilikuwa imevamiwa over years, lakini tumeweza kumanage sasa kuicontrol baada ya kumeka zaidi ya hekta tukamega hekta 6,000 kwa ajili ya vijiji vilivyokuwa vimevamia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo eneo litakalokuwa limebaki tukasema sasa hili tutalilinda na kuligawa upya sasa kwa wawekezaji.
Mhm.
Tayari hiyo budget ipo ishapitishwa, ni swala tu la kwenda kuitekeleza sasa.
Mhm. Ndio.
Ikiwezekana wiki ijayo utakapoona inapendeza. Tulikuwa na migogoro mingi ya wafugaji na taasisi, tumeweza kuisettle kwa kushirikiana na mwanasheria wetu baada ya kuja.
Mm.
Kwa hiyo migogoro imeendelea kupungua siku hadi siku. Tuna mwongozo nimesema ile ambayo nimeisema, tumefanikiwa, tumeandaa miongozo mbalimbali, lakini yote yale tukasema kwamba imekuwa ni vitendea kazi vyetu kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya taasisi ili kufikia ubora unaotakiwa.
Mm.
Sasa mimi kuwashukuru management kwa ujumla wao. Kimsingi katika kipindi hiki kwa kweli nimeweza kukaa nao, tumekaa, tumeshirikiana, tumepambana, tumefanya kazi usiku na mchana, lakini mwisho wa siku tulikuwa tumekamilisha malengo. Hilo nichukue nafasi hii niwapongeze sana, na kimsingi ni ombe tu kwa sababu mwenzangu anakuja hapa, ushirikiano huo ambao walikuwa wakiendelea kunipatia, basi ushirikiano huo huo uende kwa mwenzangu ambaye anachukua ofisi leo, na ikiwezekana uongezeke zaidi ya hapo. Lakini kikubwa zaidi nadhani tunahitaji kudumisha upendo na uadilifu, lakini vile vile ubora, kuwa na uzalendo mkubwa zaidi kwenye kuitumikia nchi yako. Utakapokuwa na uzalendo, maana unaweza ukafanya kazi kwa bidii bila kuchoka usiku na mchana.